Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Baada ya sintofahamu kati ya Diamond Platnumz na Wizara ya Habari, Tamaduni na Michezo kupitia naibu waziri wa wizara hiyo Juliana Shonza, hatimaye jana tarehe 27 mwezi wa tatu ndio ulikuwa mwisho wa varangati hilo. Jana tarehe 27 mwezi wa tatu mida ya jioni, msanii Diamond Platnumz na lebo yake ya WCB Wasafi Classic Baby alikutana na uongozi wa BASATA na waziri wa Habari, Tamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe akiwa pia ameambatana na naibu waziri wake. Basi baada ya mazungumzo hayo ya Diamond na uongozi wake kukaa na BASATA pamoja na waziri wa sanaa, hatimaye nyimbo ya Diamond Platnumz alomshirikisha Morgan Heritage iitwayo Hallelujah na ile alomshirikisha msanii wa Kimarekani Rick Ross iitwayo Waka ziliweza kufunguliwa. Nyimbo hizi basi kumbuke ni moja kati ya zile nyimbo 15 za wasanii walizofungiwa. Lakini nikusomee, kuna barua hii hapa iliyoambatanishwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Habari, Tamaduni, Sanaa na Michezo. Taarifa kwa umma. Basi ilikuwa ni habari inatolewa kwenye Wizara ya Habari, Tamaduni, Sanaa na Michezo, inaletwa kwa umma. Inasema kama ifuatavyo. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison G. Mwakyembe leo Jumanne tarehe 27 Machi 2018 amekutana na msanii nyota wa Tanzania Nasib Abdul Juma maarufu kama Diamond kwa lengo la kurejesha maelewano kwenye tasnia ya sanaa ya muziki nchini kufuatia hatua zinazochukuliwa na wizara kuzuia baadhi ya kazi za sanaa zinazoonekana kukiuka maadili ya nchi. Katika kikao hicho kilichofanyika kwenye ofisi za wizara jijini Dar es Salaam na kuchukua zaidi ya saa 3, Waziri Mwakyembe alifuatana na naibu waziri wake Mheshimiwa Juliana Shonza, katibu mtendaji wa BASATA Bwana Godfrey Mwingereza na katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania Bibi Joyce Fiso, na mwanamuziki Diamond alifuatana na mameneja wake watatu Bwana Salam Sharif, Bwana Hamis Taletale na Bwana Saidi Fella. Diamond alimhakikishia Waziri Mwakyembe kushirikiana kwa karibu na naibu waziri Shonza na uongozi mzima wa wizara katika kusimamia maadili ya kazi za sanaa na kuwa mfano bora kwa wasanii nchini katika kulinda utamaduni wa Tanzania. Naye Waziri Mwakyembe alisisitiza kuwa serikali haina ugomvi wowote na wasanii nchini, bali ni tatizo tu na mmomonyoko wa maadili ya Kitanzania nchini, na kwamba kila mwanasanaa ana wajibu kulinda maadili ambayo ni sehemu ya utamaduni wetu. Dr. Mwakyembe alikumbushia kauli ya baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere baada ya uhuru kwamba taifa lisilo na utamaduni wake ni sawa na taifa mfu, na Watanzania kamwe tusigeuke kuwa taifa mfu. Waziri Mwakyembe aliagiza watendaji wa wizara na taasisi zake ikiwemo BASATA, Bodi ya Filamu Tanzania na TCRA kukutana na makundi ya wasanii wa muziki kwa lengo la kuelimishana kuhusu taratibu za kuwasilisha na mamlaka husika za sanaa ili zijiridhishe na maudhui ya kazi zao kabla ya kuzisambaza. Maamuzi ya kuzingatia baadhi ya nyimbo yanafanyiwa kwa mujibu wa sheria na si kwa utashi binafsi na kiongozi wa wizara. Hivyo basi ieleweke kwamba hatua zilizochukuliwa na naibu waziri Shonza hivi karibuni zilikuwa za wizara kwa mujibu wa sheria za nchi. Waziri Mwakyembe pia alizidi kusisitiza. Naye naibu waziri Shonza alisisitiza umuhimu wa wanasanaa kufuata utaratibu kwa kuwasilisha kazi zao mapema kwenye mamlaka husika ili kuepuka matatizo baadaye. Alisisitiza kuwa suala la kulinda maadili ni endelevu na wakati umefika sasa kwa Bodi ya Filamu Tanzania na TCRA kukamilisha zoezi la kuoanisha kanuni za madaraja ya kazi za sanaa ili kazi zinazofaa kuonekana na watu wazima peke yake zianze kuangaliwa saa 6 usiku au saa 12 asubuhi. Imetolewa na Lawrence Lawrence, kaimu mkuu kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Basi hiyo ndio ilikuwa taarifa kwa umma kutoka BASATA. Ni hayo tu mpenzi mtazamaji wa Felix TV.
Nikuache na audio fupi ya mazungumzo kati ya Diamond Platnumz, Waziri Mwakyembe na Naibu Waziri Juliana Shonza. Lakini nikukumbushe kusubscribe katika chaneli hii ili uzidi kupata updates pale zinapojitokeza. Na kama tayari umesha subscribe, basi nikukumbushe kulike na kushare video zetu na marafiki ili nao wazidi kupata updates kama hizi. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa nami presenter wa mapresenter.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.